Yao useme, Bwana Mungu asema hivi: Ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyao vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu, wawinde roho za watu.
Sikia. Mhm. Sikia. Unasikia? Ili wafanye nini? Ehe.
Je, mtaziwinda roho za watu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe?
Watu wangu, hebu rudia hata je. Je, mtaziwinda?
Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe?
Sasa nauliza, mnataka muwinde roho za watoto wangu ambao hawana hatia? Kazi yao wanawinda, na ili nini? Waangamize. Mnaziwinda roho za watu wangu, halafu roho zenu mziache hai. Roho za watoto wenu mwache hai. Ehe. Sikia.
Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi
Mhm. Endelea.
na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai.
Sikia, eh? Yeah. Sikia.
Kwa
Mnawinda na kuua roho za watu ambao haikuwapasa kufa. Kumbe kuna watu wanakufa haikuwapasa kufa. Maana jamii inawatafuta, familia inawangoja, hajakosa, hajamwibia mtu, hajamdhulumu mtu, hajachukua mke wa mtu, lakini anakufa haikumpasa. Mnaua watu ambao haikuwapasa kufa, alafu mnawaacha hai watu ambao haikuwapasa kuwa hai. Kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye jamii, kuna watu ambao haikuwapasa kuwa hai na haikuwapasa kufa. Kuna watu wanawinda, alafu mara ajali pwa, mara tukisho pwa. Dada yangu na mimba yake wakaua mtu ambaye hajui kuongea na mtu, ni mpole, ni mtu hana ugomvi na mtu, wakamuua. Alafu ninabaki tu ambaye haikustahili kuwa hai. Nikasema Mungu, haiwezekani. Haiwezekani. Sasa unaona Biblia inazungumzia. Kwa tunaposema njoo tuombe, Mungu anazungumzia kuna watu ambao wanawinda roho za watu, wana roho za watoto wao. Ukimwona anatembea anasema haiwezekani, mbona amenenepa, mbona ana furaha. Yaani hawataki, kazi yao ni kuwinda roho za watu, alafu wawaangamize watu ambao haikuwapasa kufa, alafu wakawaacha hai watu ambao haikuwapasa kuwa hai. Kunapozungumzia wakati wa kuomba, mtoto wa Mungu, usipoomba kuna watu wanakufa ambao haikuwapasa kufa. Kaa tu mama. Bwana asifiwe sana. Si kama naongea na mtu sasa umeanza kunielewa. Ni neno la Mungu, sio mimi. Anasema watabirie watu hao. Waambie watu hao. Lazima utabiri, lazima uzungumze kwenye ukoo wako, usimame useme hapana. Yoyote aliyeandikiwa kufa na kataa kwa jina la Yesu. Kifo cha shetani akataa. Usimame ukataa kwa watoto wako, usimame ukataa kwa familia yako, wazazi wangu, baba zangu, ndugu zangu, nakataa kufa, maana na wahitaji. Tusipoomba hao watu wataondoka, maana kuna watu wameshona ilizi zao, kazi zao ni kuwinda roho za watu ili kuwaangamiza. Tunaposema tusimame tuombe, mama simama, amka ukeshe, amka uombe, hebu funga na kuomba juu watoto wako, funga na kuomba juu ya jamaa zako. Ni jukumu lako wewe kusimama kwenye ukoo kwamba hapana, vifo vya ukoo wangu alikuwa anaondoka. Maana shangazi tumekaa baba mdogo, nikasema hapana, hiki mama sielewi. Nikasimama kuomba, nikakataa kulala, niliomba kwa muda mrefu, mikesha isiyoisha. Alikujaga Moses Seulo, nimekaa kwenye mkutano mkubwa, akaniita, akaniambia, Mungu ananiambia amekomesha mauti kwenye familia yako. Tumekaa tumesahau kuhusu kifo. Lakini kuna watu, ilikuwa tu jitu linawinda roho za watu pale. Mara shangazi baba mdogo, mara umekaa hivi, mara huyu kaondoka, mara vifo havieleweki hivi. Tunawahitaji. Leo tumebaki yatima. Kwa sababu nini? Kuna watu ambao wanawinda roho za watu na kuwaua watu ambao haikuwapasa. Basi unaposimama kwenye ukoo wako kwamba yeyote ambaye amesimama akiwinda roho za ndugu zangu, akiwinda roho yangu, katika jina la Yesu, Bwana Barikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana hapo sasa? Nilichokuambia nini ambacho na basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume na hirizi zenu ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu. Sema kwa nguvu. Sema kwa nguvu. Sema kwa nguvu. Sema kwa nguvu. Asema nami nitazitoa katika mikono yenu. Kwa nini? Maana kama kuna mtu aliandikiwa kufa, kwamba katika jina la Yesu ninakataa mauti kwa wazazi wangu, ninakataa mauti kwa familia yangu, ninakataa mauti kwa ndugu zangu. Maana anasema mimi Mungu sasa nitazitoa kwa nguvu katika jina la Yesu. Kumbe anakuhitaji wewe ili kuzitoa roho za watu ambao haikuwapasa kufa. Wengine wanakufa kwa ajali, wasema gari imeanguka pwa, kumbe kuna lijitu huko limejiingiza Freemason, linatoka faulu mwisho wa mwaka. Lazima tukatae katika jina la Yesu kwamba hatutakufa wala familia wala watoto wa Mungu, na kwa mkono wa Mungu wenye nguvu utawatoa roho zao na kuwaweka huru katika jina la Yesu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. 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 Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na nilikuwa sasa Zaburi 102 mstari wa 20. Una anaposema hapa tuunganishe, Mungu anasema nitazitoa kwa nguvu kwenye mikono yao. Wako kwenye target na winda kama ndege. Kilala hivi yuko anakuwinda. Winda watoto wako. Hataki wawe na furaha. Winda ndoa yako, familia yako. Sasa watu wa namna hii nini Mungu anasema? Hebu tuangalie. Alafu turudi sasa kwenye maombi ya leo, twende tuone. Kupe tu andiko 102 mstari wa 20. Zaburi.
Neno la Mungu linasema, Zaburi ya 102 mstari wa 20, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa.
Ndiyo. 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 Unasikia? Ili akusikie kwake kuugua waliofungwa na kuwafungua walioandikiwa nini? Kumbe kuna watu wanakufa wameandikiwa na watu. Sasa sisi tukiomba atasikia kuugua kwetu, amen, na atawafungua walioandikiwa kufa katika jina la Yesu. Nasema yoyote aliyeandikiwa kufa mwaka huu hatakufa, ataishi kwa neno la Bwana, maana kwa mkono wa Bwana atawatoa kwenye mikono yao, atawatoa kwenye target yao. Anasema nitawatoa hizo roho katika jina la Yesu, ili awafungue walioandikiwa kufa. Sasa wewe unasimama kama kuhani wa zamu, kwamba nimesimama kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, yoyote aliyeandikiwa kufa mwaka huu kwa kifo cha aina yoyote, iwe ni kwa magorofa Kariakoo, iwe ni kwa ajali, katika jina la Yesu nakataa, tunawafungua na kuwaweka huru ili wawe salama. Na anawezekana anatakiwa mimi na wewe tusimame kuwafungua ndugu zetu, kuwafungua jamaa zetu. Kumbe kuna watu wameandikiwa kufa isiyostahili, haikuwapasa kufa. Viko vifo vingi watu wasema Bwana ametoa, Bwana hajatoa. Ni adui. Tumesikia mwenyewe neno la Mungu linavyozungumza. Kwa tusipofunga na kuomba, unafikiri nini kinakuwa? Tusipoomba wanangu, nini kinakuwa? Ndio maana nazungumza hapa. Si kama nimeongea na mtu hapa anielewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uko tayari kuwafungua? Uko tayari kuwafungua? Uko tayari kuwafungua? Uko tayari kuwafungua? Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, jioni ya leo ninasimama kinyume na ufalme wa giza, na ufalme wa Freemasoni, na ufalme wa Illuminati, na ufalme wa makaburi, na ufalme wa ardhi, na ufalme wa bahari. Ninasimama kinyume kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuwafungua wote walioandikiwa kufa mwaka huu, mwaka huu, mwaka ujao, miaka 5 ijayo, kwa jina la Yesu. Yoyote kwenye familia yangu aliyeandikiwa kufa, iwe kwa ajali, iwe kwa sumu, iwe kwa ugonjwa, iwe kwa njia yoyote iliyoleta mauti, jioni Wachungaji wangu, wake zao, watoto wao, kwa jina la Yesu, ninawafungua, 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 ninawafungua kwa damu ya Yesu, ninawafungua kwa damu ya Yesu, ninamfungua aliyeandikiwa kufa kupitia zake, ninamfungua kwa jina la Yesu. Aliyeandikiwa kufa kupitia magonjwa, ninamfungua kwa damu ya Yesu. Namtangazia hatakufa, yeye mke wake hawatakufa, bali wataishi kwa damu ya Yesu. Maana Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa. Njia za kutoka mautini tuna Jehova Bwana Mungu wako ni Mungu wa kuokoa, ni Mungu wa kuokoa. Usiogope, nenda katika roho, nenda katika roho, nenda katika roho, katika ukoo wako, nenda katika roho, katika familia yako. Simama kama kuhani, simama kama nabii wa zamu, kuhani wa zamu, kwa damu ya Yesu. Tengua ya mauti, fukuza ya mauti, kimbiza ya mauti, wacha ya mauti, kaa kwa mauti, kaa kwa uharibifu, kaa kwa shete, mando ya bakata, repo shantarama, mento kulama, omba, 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 katika jina la Yesu. Wanaowinda roho zako, wanaowinda roho yako kama ndege, sema Mungu yeyote anayewinda, nenda katika roho, pambana anayewinda, huyo mchawi mwanamke, huyo mchawi mwanaume, huyo wakala wa giza anayewinda roho yako, huyo watoto wako, anasema mnawinda roho za watu wangu kama ndege, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, yule anayewinda roho zetu kwa jina la Yesu, Bwana mfanye kuwa mawindo, anayewinda watoto wetu, Bwana mfanye kuwa mawindo, anayewinda wamama, Bwana mfanye kuwa mawindo, anayewinda vijana, Bwana mfanye kuwa mawindo, katika jina la Yesu. Kila anayewinda Bwana mwinde, kila anayetafuta Bwana mtafute, kila anayepanga kula wasandolaba kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana. Kila anayewinda watoto wetu, anayewinda viongozi wa kanisa, anayewinda mashemasi, anayewinda wazee wa kanisa, anayewinda katibu, anayewinda katibu, kwa jina la Yesu, Bwana mfanye kuwa mawindo, Bwana mfanye kuwa mawindo katika jina la Yesu. Mauti hauna nafasi katikati yetu, hauna nafasi kwa kanisa la Bwana, kwa Watanzania. Mwisho wa mwaka, mwisho wa mwaka tunatengua ule mpango wa Freemason, tunaubatilisha ule mpango wa Illuminati, tunautengua ule mpango wa wakuu wa giza, tunautengua ule mpango wa wazungu, wa mapepo, malkia wa pwani, malkia wa bahari, tunaubatilisha, tunautengua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunautengua, tunaubatilisha ule mpango wa mauti, ule mpango wa kifo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapaseterabo, rapasatakata, repokoteripa, reposantaraba. Omba, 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 urabasente, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Ombea kaka zako, ombea mama zako, ombea dada zako, ombea ndugu zako, ombea rafiki zako. Yote aliandikiwa kufa kwa neno la Bwana, tangazia ya kwamba hatakufa bali ataishi kwa jina la Yesu. Na kupitia Mathayo 16:19, unao ufunguo kwenye mkono wako, unao ufunguo kwenye kinywa chako. Wafungue wote walioandikiwa kufa, wafungue kwa mamlaka jina la Yesu. Kwenye magereza yao wafungue, kwenye magereza yao wafungue, kwenye madhabahu zao Kila minyororo iliyowafunga, kila minyororo iliyowakamata kwa damu ya Yesu, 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 tunawafungua, tunawafungua kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Bwana anasema kwa mkono wenye nguvu atakwenda kuwatoa, hata kama ulikuwa umeweka target, kwa mkono wa Mungu wenye nguvu ana uwezo wa kwenda kijijini kwenu, kwenye madhabahu za kwenu, kwenye mikoa za kwenu, wanakufanyia matambiko, atakwenda kwa mkono wa nguvu wenye nguvu. Bwana ni mwenye nguvu kwenye madhabahu za Freemason, kwenye madhabahu za Illuminati, kwenye madhabahu za wakuu wa giza, kwa mkono wa Mungu wenye nguvu, katika jina la Yesu atawatoa mikononi mwao, atazitoa hizo roho mikononi mwao. Maanake Bwana mwenye nguvu, wewe ni Mungu wa kuokoa, njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana, zina Jehova Bwana, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, ndiye kimbilio letu, ndiye msaada wetu, kwa mkono wa Mungu wenye nguvu. Katika jina la Yesu, atawatoa watoto wako, atamtoa mume wako, ataokoa mbele zako, ataokoa familia yako, toa kwenye ile mauti kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Walioko hapa na walio mbali, walio nchi za nje, ninawafunua kwa jina la Yesu. Walio bara na Ulaya, ninawafunua kwa damu ya Yesu. Baba senderebokoto kuraba sandaraba, ninatangaza Mungu wa dunia yote kwa jina la Yesu, watoto wa Mungu, watoto wa Bwana walioandikiwa kufa kwa damu ya Yesu, walioandikiwa kufa hawatakufa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunawafungua katika jina la Yesu, tunawafungua katika damu ya Yesu, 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 kwenye familia yangu kwa jina la Yesu, kwa kaka zangu, kwa dada zangu, ninawafungua katika jina la Yesu, naachilia damu ya Yesu juu ya ndugu zangu wanaposafiri, wanapotembea, wapo barabarani, naachilia damu ya Yesu, mpango wa mauti kupitia ajali kwa jina la Yesu, nausambaratisha, nausambaratisha kwa damu ya Yesu, nausambaratisha kwa damu ya Yesu, nausambaratisha kwa damu ya Yesu, nausambaratisha mpango wa mauti kupitia magari ya kishetani, madereva ya kishetani, nausambaratisha kwa damu ya Yesu. Waendesha pikipiki wa kishetani, nausambaratisha. Waendesha bajaji wa kishetani, nausambaratisha. Waendesha magari wa kishetani, nausambaratisha. Endesha meli kwa damu ya Yesu, iwe kwa ndege, iwe kwa meli, iwe kwa boti, iwe kwa njia yoyote, magari ya kishetani kwa damu ya Yesu. Juu ya Tanzania, juu ya kanisa la Bwana, tunatangazia leo kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa mkono wa Mungu wenye nguvu, watawatoa mikononi mwao, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, atawatoa mikononi mwao, mikononi mwao, roho zao inaondolewa kwenye mikono yao, kwenye mikono yao, kwa jina la Yesu, naachilia moto kwenye mikono yao, achia roho za watu ambaye kuwapaswa kufa kwa jina la Yesu, achia roho za watu ambaye kuwapaswa kufa kwa damu ya Yesu. Watoto wa Mungu haikuwapaswa kufa, vijana wa Mungu haikuwapaswa kufa, wamama wa Mungu haikuwapaswa kufa. Waachilie kwa jina la Yesu, waachilie kwa damu ya Yesu. Kiangazie Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunawafungua kwa jina la Yesu, tunawafungua kwa damu ya Yesu, tunawafungua kwa damu ya Yesu, tunawafungua mikononi mwao, tunawafungua kwenye vitabu vyao, katika jina la Yesu, tunafuta majina yao kwenye madhabahu zao, naipeleka damu ya Yesu, nakwenda kufuta, nakwenda kufuta madhabahu yote ya Misri, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta majina, nafuta majina yaliyowekwa Misri na kuwatafuta ufalme wa Iluminati, nafuta kwenye anga, nafuta kwenye ardhi, nafuta kwa pepo, majina yao yameandikwa kwa damu ya Yesu. Ninafuta, ninafuta, ninafuta kwenye ulimwengu wa roho, ninafuta kwenye ulimwengu wa mwili, kwa damu takatifu ya Yesu Kristo, ninafuta, napeleka damu ya Yesu, nachoma nyaraka zote, nachoma nyaraka zote, kompyuta zote, naziteketeza kwa jina la Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu, jina mke wangu, ninafuta kwa damu ya Yesu, jina watoto wangu, ninafuta kwa damu ya Yesu, jina wazee wa kanisa, jina mashemasi, jina washirika wote, kwa damu ya Yesu Kristo, wa kike na wa kiume, naachilia damu ya Yesu. Mungu wa kuokoa, Mungu wa kuokoa, wawapo kazini, wewe ni Mungu wa kuokoa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wapo kwenye biashara, wewe ni Mungu wa kuokoa, wapo shuleni, wewe ni Mungu wa kuokoa, wapo nyumbani, kwenye mifugo yao, kwenye biashara zao, Mungu wa kuokoa, katika jina la Yesu, Mungu wa kuokoa, Mungu wa kuokoa, utaokoa Bwana, utaokoa Bwana, wakati wa usiku, utaokoa Bwana, wakati wa jioni, utaokoa Bwana, wakati wa alasiri, utaokoa Bwana, wakati wa mchana, utaokoa Bwana, wakati wa asubuhi, utaokoa Bwana, wakati wa alfajiri, utaokoa Bwana. Maana hulali wala usinzie, unasema kuchora kwenye mipango ya mikono yako, katika jina la Yesu, uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo katika Mungu, katika jina la Yesu. Karabashandorobokuta. Karabashandorobosika. Karabashandorabaka. Reposete. Kwa jina la Yesu. Nataka tuombe Mungu katika uwepo wa Mungu. Isaya, nasoma mwenyewe Isaya 49 mstari wa 25 na 26. Isaya 49 25 na 26. Nataka tuombe hapo. Anasema, naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake. Sema watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabali wataokoka. Haleluya. Sasa B inasema kwa maana, sema kwa maana nitateta naye yeye anayeteta nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Sema kwa maana nitateta na yeye anayeteta nami. Tutamwambia Mungu atete na wanaoteta nawe. Haleluya. Anasema kwa maana mimi Mungu nitateta na naye. Kwa nini? Kwa sababu kwanza aliye hodari nitawaweka huru. Amen. Wako waliofungwa, hata kama wamefungwa na watu hodari na majeshi ya kuzimu yote, wakawekwa kwenye magereza yao. Anasema kwa uhodari wa Mungu atawatoa na kuwaweka huru. Afu akiwaweka huru, anaanza kuteta na anayeteta nawe sasa. Anaanza kuwinda anayekuwinda. Piga Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nami nitawaletea wana wako wokovu. Na hao sasa sikiza. 26. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao. Wasiwaonea huruma. Kuna maneno ukiyasikia. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe. Nyama yao wenyewe. Nao Watalewa kwa kuinywa damu yao. Bado umekaa, bado umekaa, bado tushughulikie kipengele hiki. Bwana asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, kwa kuwa mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni mbarikiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa neno la Bwana. Kila aliyefungwa, kila aliyefungwa namtangazia kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Kila mateka, kila mateka namtangazia kuwekwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kwa neno la Bwana, yoyote anayeteta nami, ee Bwana, ukatete naye. Yoyote anayeniwinda ukamfanye kuwa mawindo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa neno la Bwana ukawalishe nyama yao wenyewe, ukawanyweshe damu yao wenyewe, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yoyote anayeniwinda ukamfanye kuwa mawindo kwa jina la Yesu. Yoyote anayenitafuta ukamtafute. Yoyote anayewinda familia yangu, jamaa yangu, watoto wangu, ndugu zangu, ee Bwana, jioni ya leo kwa neno la Bwana ukamfanye kuwa mawindo, ukamfanye kuwa mawindo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ufalme wote unaowinda kanisa la Bwana, watumishi wa Bwana, ee Yesu, ukawe adui zao, ukatete nao usiku, ukatete nao mchana. Mbele Mungu sasa, mwambie Mungu kwa jina la Yesu akatete nao wanaoteta nao. Ufalme wowote uwe ni wa Freemason, uwe ni ufalme unaokulinda, Bwana akauwinda usiku wa leo, apeleke majeshi ya Bwana anayetafuta roho yako kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwenye mtaa wako, yoyote yule, yoyote yule, yoyote yule anayetafuta roho yako, anayetafuta watoto wako, peleka jina la Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, peleka jina la Yesu. Mwambie Bwana jioni ya leo, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami usiku na mchana, bila sababu wameiwinda roho yangu, bila sababu wametafuta roho yangu. Jioni ya leo jipambanishe na Bwana na Mungu wako, jipambanishe na Mungu wako anayeteta nao, Bwana atete nao, anayepigana nao anapigana na Bwana. Vita si yako, vita ni aliyekuokoa, aliyekufia pale msalabani. Peleka damu ya Yesu. Ufalme wowote unaofanya vita na maisha yako, unaofanya vita na watoto wako, kwa jina la Yesu, Bwana atete nao, Bwana apigane nao. Wewe ni Bwana wa vita, wewe ni Bwana wa vita. Yesu wetu ndiye Bwana wa vita, Bwana wa vita, Bwana wa vita, Bwana wa vita, Bwana wa vita. Yesu wetu ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita. Watete nao, wapigane nao, wanaoshindana nao katika ndoto, katika ndoto, wakati wa usiku, kulalapo, atete nao, apigane nao. Bwana wa vita aachilie Mikaeli na jeshi lake, apigane nao wanaopigana na nyumba yako, na afya yako, na ndoa yako, na huduma yako, na kazi yako. Yeye Bwana wa vita apigane nao, atete nao, ashindane nao, apambane nao, maana yeye ni ngao, maana yeye ni mwamba. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Mungu umesema utawalisha nyama yao wenyewe, utawanywesha damu yao wenyewe. Damu yetu ni ndoto, Yako, wanawinda ndoa yako, wanawinda familia yako. Bwana jioni leo awafanye kuwa mawindo. Arabasete, awafanye kuwa mawindo, awafanye kuwa mawindo, awafanye kuwa mawindo katika jina la Yesu Kristo, awafanye kuwa mawindo katika jina la Yesu Kristo, awafanye kuwa mawindo katika jina la Yesu Kristo, awafanye kuwa mawindo. Wanaowinda maisha yako kama ndege, wanaowinda huduma yako kama ndege, mahali unapofanyia kazi, mahali unapoishi, katika mtaa wako, katika kijiji chako, katika wilaya yako, katika mkoa wako, wanaowinda roho yako, Bwana wafanye kuwa mawindo, Bwana wafanye kuwa mawindo katika jina la Yesu. Bwana wafanye kuwa mawindo katika damu ya Yesu. Wanaswa kwenye mashimo, wanaswa kwenye matope, malaika wa Bwana akiwafuatia katika jina la Yesu. Peleka malaika wa Bwana katika njia yako, katika safari yako, katika maisha yako, kila anayetafuta, kila anayewinda, Bwana mfanye kuwa mawindo, kila anayetafuta, Bwana mtafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la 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 Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Karabashenterebo rabakante rebo santa rikamande rebo saka rekementorima rikamanderebo. Kwa damu ya Yesu aliye hai, tunaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya ushindi, nguvu ya ukombozi. Damu ya Yesu ikakomboe nafsi zilizokamatwa kwa jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu ukomboe nafsi zao kwenye mikono ya waganga, kwenye mikono ya wachawi, ya mawakala wa giza, ya mafrimasoni, wa Illuminati. Kwa damu ya Yesu nipeleke moto kwenye mikono yao, naziokoa nafsi zao iliyotagetiwa kufa mwaka huo. Kwa damu ya Yesu tunamwaga damu ya Yesu juu ya anga ile, juu ya ardhi ile, juu ya hewa. Kwa jina la Yesu, magonjwa ya hewa ya kuambukiza, tunaachilia damu ya Yesu. Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa, ni Mungu wa kuokoa, ni Mungu wa kuokoa katika jina la Yesu. Ni Mungu wa kuokoa katika damu ya Yesu. Ni Mungu wa kuokoa katika jina la Yesu. Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa. Kila kutoka La Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, na kwenda kusambaratisha ajali mwaka huu kwa jina la Yesu. Ninakemea ajali zote kwa jina la Yesu. Ninafunga ajali zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kuseta nje ya njia zangu mapepo yote, mapepo yote, mapepo yote, mapepo yote, mapepo yote, mapepo yote ya ajali, popote alipo, popote alipo, iwe angani naseta kuzimu, iwe ardhini naseta kuzimu, iwe baharini, kwa jina la Yesu, mahali popote wanapoishi ninawafungia huko kwa damu ya Yesu, ninawafungia huko kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naamuru moto wa Roho Mtakatifu, naamuru moto wa Roho Mtakatifu kuharibu mapepo hayo yote kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Yaliyo angani naachilia moto, yaliyo ardhini naachilia moto, walio baharini naachilia moto, popote walipo naachilia moto, nawapelekea moto wa Roho Mtakatifu, nawapelekea moto wa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu namwagia damu ya Yesu kwenye njia zangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninamwaga damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye njia zangu, kwenye njia zangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafunika usafiri, nafunika magari, vyombo vya moto vitakavyosafiri kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Gari lolote litakalopanda, bajaji yoyote, pikipiki yoyote, baiskeli yoyote, usafiri yoyote, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nafunika familia yangu kwa damu ya Yesu Kristo, nafunika jamaa zangu. Hebu funika sasa watu wote kwa damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu kwenye njia zao, achilia damu ya Yesu kwenye ofisi zao, eneo lao ya biashara, walio shuleni, upeleke damu ya Yesu shuleni, upeleke damu ya Yesu vyuoni, upeleke damu ya Yesu barabarani, maeneo ya biashara, leo mahali popote unakofanyia biashara, magari yote unayopanda, achilia damu ya Yesu. Tunainua damu ya Yesu mahali hapa, damu ya Yesu nyumbani kwangu, damu ya Yesu barabarani, damu ya Yesu kwenye maji, damu ya Yesu kwenye vyakula, damu ya Yesu kwenye hewa, damu ya Yesu kwenye mavazi, damu ya Yesu kila eneo, damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu juu ya mama na wababa, naachilia damu ya Yesu juu ya vijana na vijana, katika jina la Yesu. Asante mwaminifu, asante mwenye nguvu ya nguvu, katika jina la Yesu aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Piga Yesu makofi kumtukuza, piga Yesu makofi kumwabudu, piga Yesu makofi kumpa utukufu. Wewe ni Mungu mkuu. Tazama Zaburi 63 mstari wa 20. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa. Sema Mungu kwangu ni Mungu wa kuokoa. Mungu kwangu ni Mungu wa kuokoa. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, natangaza ukombozi kwa damu ya Yesu. Natangaza ukombozi kwa familia yangu, kwa jamaa zangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza ukombozi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Piga Yesu makofi,